Nikutanisha na mwanamuziki mwenye sifa kubwa ya utumbuizaji. Hapa si mwingine, namtaja Msami Baby.
Oh yeah. Msami baby.
Msami Baby amefungukia wazi namna ambavyo wanamuziki wameweza kujikita kwenye muziki wa kuburudisha zaidi na kutoingia kwenye lawama za kuchangia uvunjifu ama uvujifu wa maadili na kusalia kwenye dhana ya kioo cha jamii.
Hatari kabisa. Yeah. Ah, okay.
Ametoa mashavu kwa wasanii.
Oh yeah, bana imekaa sheshe kinoma noma kwa sababu unajua sasa hivi burudani imekuwa ikiteka nafasi kubwa sana kwa asilimia kubwa sana sasa hivi popote pale unapokuwa, yani kwamba wewe unaitaka burudani kwa asilimia kubwa sana.
Yes, of course. And of course, yes, of course. Majukwaa mengi ya sanaa sasa hivi yamekuwa hayajakamilika bila wasanii wa kucheza na wasanii wa kuimba kwa umoja.
Aha. Yeah.
Yeah.
Sasa.
Ndani ya mziki kwenye kuburudisha bado unaweza kufanya vitu vya kuburudisha, lakini kuna vitu vya kuburudisha ukifanya vinavunja maadili. Like unafanya mziki wa kuchezeka, ukafanya video ukacheza, ushavunja maadili, katika maana ya kwamba kila nchi ina taratibu na sheria za nchi. Kwa hiyo lazima uangalie lengo na mahali ambapo unafanya mziki wako. Watu wanataka nini? Jamii inapenda nini? Kitu gani ukifanya kwenye jamii utaivunjia heshima jamii? Kwa hiyo vile ndio vitu ambavyo tunatakiwa kuviacha, katika maana ya kwamba kwenye dunia sidhani kama kuna mtu ambaye anakuwa entertained na vitu ambavyo vinakuwa na mtazamo chanya kwenye jamii. Hata kama hiyo nchi inaruhusu kufanya aina huo wa muziki, lakini ukifanya vitu ambavyo vinapotosha jamii, kwa asilimia kubwa watu watakupinga. Kwa hiyo nafikiri wao wanatakiwa kuwaza kuja na ubunifu, lakini ubunifu ambao jamii itaridhika nayo na katika namna moja au nyingine itakuwa inajifunza kitu. Wao wanatakiwa wawe kama kioo kwa jamii, kioo ambacho kila mtu anaweza kujitazama na kureflect mambo mazuri.
Okay.
Yes, of course.
Mtumbadi kabisa, mtumbuizaji Msami.
Amemaliza utata utatani. Msami Baby. Bwana, matamanio makubwa sana ya mwimbaji Bright Music ni kuifanya Star Kid kuwa lebo kubwa sana ya muziki kama ilivyo WCB, Kings Music, Wanene na nyinginezo kibwe na ambazo zimefanikiwa kuwatambulisha wanamuziki kwenye lamara ya Bongo Flava na kujiingizia kipato.
Yeah. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Yeah. Aha.
Lakini kwake bwana amekumbana na ukata.
Yeah. Ah, okay.
Anapigia mstari mwenyewe.
Mane, mane, mane. Hatari kabisa.
Star Kid Music iko kufanya kazi na wasanii wengi, na kwa sasa hivi hatuna mtonyo mkubwa wa kusema tutakuwa na wasanii wa kuown kwenye studio yetu, ila tuna watu ambao tuna company, watu ambao wana talent na tunaona hao ukimsaidia anaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunawasaidia kuwarekodia audio ili waweze kwenda kutafuta management na watu wengine ambao wanaweza kuwasaidia. Kwa hiyo kuhusiana na audio, mimi nawasaidia watu wengi sana, na wengi zaidi ni watu ambao wanatoka Ifakara nilikozaliwa, kwa hiyo na Morogoro kwa ujumla. Kwa hiyo nimewapa kipaumbele sana watu wangu wa nyumbani, kwa sababu ni watu ambao wanamjua Bright hata kabla ya kufahamika kwenye sanaa. Kwa hiyo ni watu ambao wanakuja tunarekodi na wengine wanafanikiwa, kuna wawili watatu wamepata management. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba na mchango pia kwenye sanaa yao ili waweze kutimiza malengo yao.
Okay.
Yeah.
Yeah. Of course ukikutana na mwanamuziki kama Bright ni moja kati ya vijana ambaye ana matamanio makubwa sana, si kuona mafanikio ya wenzake tu, hata ya kwake binafsi yakiwa yanakwenda sawa sawia kabisa.
Yeah, yes, of course. Yes, of course, watu wote waliomzunguka katika mduara wake ama katika sayari yake.
Yeah.
Na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Kama unawaza mafanikio bwana, siku zote usijiwaze mwenyewe kwanza.
Okay. Mm-hmm. Yeah. Yeah, wafikirie na wenzio.
Fikiria wengine, hasa watu ambao wako karibu na wewe, ambao mnafanya kitu kimoja kinawaunganisha pamoja.
Sasa. Yeah.
Yes, of course. Mwanamuziki Chege Chigunda, kwa mara nyingine tena, yeye tena ameisifu teknolojia ya kidigitali kumpa mtonyo mkubwa kama njia mbadala
Yeah. Uh-huh. Yeah.
ya uhaba wa matamasha ambayo awali yalikuwa ndio chanzo kikuu cha mapato ya wasanii.
Yeah. Aha.
Yes, of course.
Yeah, yeah. Chege Chigunda, mtoto wa mama Side. Mtoto wa mama Saidi. Manake kuna Side, alafu kuna
Alafu kuna Saidi kama vile Dula na Abdalla.
alafu pia kuna Abduli. Abduli hapo anakaa upande upi?
Abduli nafikiri ndo Dula.
Au ndo Dula? Huyu ndo aliyeimbwa na Zuchu eh?
Dula.
Ah, okay. So sawa, sawa, sawa.
Kitu ambacho imeongeza, unajua sisi tunaishi kupitia social networks. Tunasambaza mziki wetu kwenye social medias, tunauza kila sehemu na Unaweza kusikia msanii amekaa hafanyi show, lakini kila mwisho wa mwezi unapata invoice, unapokea pesa. Kwa hiyo kama ulikuwa unapokea milioni 5 utapokea milioni 5 laki 5. Ni ongezeko ambalo kila unavyoongeza mziki kwenye platform zako ndio mapato yanaongezeka. Kwa hiyo hiyo ndio faida au ndio kitu ambacho kimeongezeka kwenye muziki wangu, imeongeza mapato katika ile sehemu ambayo nilikuwa napokea. Nikipokea mwisho wa mwezi, ina maana kuna pato litaongezeka kwa sababu kuna muziki nimeuongeza. Yeah.
Sasa yeah, mtoto mama Saidi.
Chege Chigunda. Hii imekuwa wazi and of course unajua mapinduzi ya kidigitali yamekuwa na faida kwa watu wengi of course.
Yeah. Yeah. Of course, yeah.
Licha ya hasara zake nyingi, lakini yamekuwa mapinduzi ya kifaida nyingi sana, haswa kwa wasanii ambao wanafanya mziki kwa kizazi hiki kipya.
Okay. Oh.
Imekuwa rahisi sana wao kupenya katika soko kutumia mitandao ya kijamii na platforms ama majukwaa ambayo yanatiririsha miziki hewani online of course.
Okay. Yeah. Oh yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Zamani wakati tunakuwa, majina yalikuwa yanasadifu tabia yako uliokuwa nayo.
Yeah.
Vipi sasa hivi yanasadifu au tunajiita tu?
Siku hizi bwana, kumekuwa na mabadiliko sana makubwa kulingana na nyakati za nyuma.
Yeah. Okay.
Zamani watu walikuwa wanamuita mtoto wakiakisi uzoefu ambao wamekutana nao mpaka mtoto kuzaliwa.
Yeah.
Lakini siku hizi bwana, mtoto amekuwa akipewa jina wakiakisi uzoefu ambao atakutana nao wakati ameshazaliwa na kuendelea na maisha yake. And of course siku hizi majina mengi sana yanaakisi tabia za watoto.
Okay. Okay. Mitandao ya kijamii imefanya tuachane na yale majina halisi, kwa sababu zamani kuna majina ya kina Sikudhani.
Sikudhani, sikitiko.
Lakini sasa hivi Sikudhani amebadilisha jina, anaitwa Susan.
Da, majina yamebadilika sana bwana.
Ushasoma? Yamebadilika sana. Neno kwamba mitandao ya kijamii inasadifu kwenye ukuzaji wa brand kwa ujumla. Yaani mtu anaona akijiita Sikudhani pale, watu wanaweza kumchukulia wa uswazi.
Mtu anaona kuliko kujiita Osama anajiita Osi Boy.
Hatari kabisa.
Hiyo hujawahi kukutana nayo hiyo Mr.
I say
President? Osi Boy.
Osboy ni nani huyo?
Osama.
Osama.
Osi Boy.
Ah, okay. I say umenisanua mwana.
Hizi za ndani nakupa.
Da. Bwana Sheshe.
Bwana, hizi ni ngenga tena Mr. President of course. Mimi sina la ziada katika The Splash ya Ebony FM. Hivi ndio tumpigia mstari siku ya leo.
Yeah.
Endelea tu kutufollow kwa mitandao yetu ya kijamii hususan Instagram ukiandika neno Ebony Digital. Pia unaweza kunifollow mimi ukiandika neno Lusako underscore.
Yo.
Niko na Mr.
Yeah.
President.
The Entertainer Sequel. Naitwa Chris B.
Sheshe.
Imekaa poa. Aina dazo unyade, endelea kuhisi tofauti na
Ebony FM, hisi tofauti.